Tunaposema habari za Kaini, msimfikirie kama alikuwa mpagani sana. No, na yeye alihudhuria mbele za Mungu, lakini ndani yake ndio hakukuwa sawa. Ndani yake kulikuwa na wivu, ndani yake alikuwa hataki kuona mafanikio ya watu. Yaani alikuwa anaumia kwa nini mdogo wake anafanikiwa. Na hii ndio roho inayotutesa hasa sisi watumishi wa Mungu. Inatutesa mno. Raha yetu sisi ni kuona mtu anafanya huduma na feri, alafu ndio umseme kwamba kuna watu wengine ana watu watano tu, mimi nao wengi. Unaweza ukawa na wengi wasiwe kondoo, ukawa na mbuzi wengi. Kwa nini? Yani unaumia, yani huumii kuona mwenzangu anateseka. Yani mpaka kuna wachungaji, kuna sipika hata hazifanyi kazi. Unaona mwenzio kaanzisha kanisa pale na anahangaika, anatumia karedio, sio mpelekee hivi. Sina yeye uende mtie moyo. Nilienda mahali kuhubiri, nikamkuta mchungaji na watu watano. Mtu mmoja kaniambia, yani Mgogo, sisi tunakutafuta, tuna makanisa makubwa, umekuja kuhubiri kwa huyu. Nikamwambia hata hayo makubwa yalianza na watano kama hawa. Amen. Usione raha tu hivi nahubiria watu hapa. Alianzisha kanisa, aliteseka mwanzoni. Alianza na watu wachache, wakawa wanaongezeka wanaongezeka, mpaka leo tunahubiria maelfu ya watu, kwa sababu kuna watu waliteseka. Ndio maana mimi nimejiwekea sheria yangu. Hata nikiitwa na mtu ana mke na watoto na familia wameanzisha kanisa, nitawahubiria hapo wiki nzima. Kwa sababu huduma ya Kristo haiangalii wingi wa watu. Yesu alifanya mikutano maelfu, akafanya mikutano ya mtu mmoja. Ndio maana kina Martha na Maria, Maria yule aliyemshtaki Yesu akamwambia, sasa Yesu, mimi nashughulika huyu mwenzangu. Unajua ukisoma ile Biblia haraka haraka unaweza kufikiri yule alikosea. Lakini soma kwa kutulia. Ungekuwa wewe umeita mtu aje awatembelee awafundishe, anaanza kumfundisha mmoja wakati wewe uko jikoni unapika. Kwa nini asisubiri yale atufundishe wote? Ndio ilikuwa point ya yule. Alafu Yesu anamwambia wewe una shughuli nyingi, na shughuli nyingi si kwa ajili yako, na shughuli nyingi na kupikia. Lakini point yangu, Yesu amefanya mazungumzo na mafundisho na mtu mmoja. Siku hizi watu wakialikwa, swali la kwanza, mna watu wangapi? Ehe, huko kwenu mahoteli yapo? Mtalala wapi? Mtanipa shilingi ngapi? Yaani wafanya biashara hawa. Yaani anataka kuja kufanyisha. Nani alikuambia watu wanaandaa mikutano kwa sababu wana hela zimekosa kazi? Nani alikwambia mikutano inaandaliwa kwa imani? Inaandaliwa saa nyingine hata hujui nini kitaendelea, hujui utafanya kitu gani. Yaani unafanya mkutano huku unasema Mungu, huyo mhubiri sijui na mwagaji. Unaumia kwa sababu injili sio fedha. Injili ni ujumbe. Unaona, hela zinakujaga zenyewe. We nenda tu. We nenda kuhubiri. Mungu atazalisha watu, atainua watu ambao hukutegemea, wataleta hela. Kuna wakati mnakosa baraka kwa sababu ya kutanguliza matumbo yenu mbele. Aliyekwambia Mungu atakuacha nani? Mungu anajua una watoto, Mungu anajua watoto wanasoma, Mungu anajua umepanga nyumba, Mungu anajua chochote. Hivi ana uwezo wa kuprovide kila kitu kupitia engo nyingine. Tatizo tunataka tunamsubiri Mungu kutoka kwenye kona fulani. Yaani unataka uende kwa watu ndio ukasolve matatizo yako.
Unaenda na madeni yako na nini yako ili wale kanisa wakulipie. Amen. Unanisikia kitu ninachokisema? Unanielewa? Yaani ukiweka kazi yake mbele, Mungu atajitukuza juu yako. Sasa kuna wakati makanisa yetu hawa wachungaji, hebu fika mahali kazi yetu ni kushambulia adui. Tulichogawana, tumegawana tu, wewe simama mlima ule, wewe mlima ule, wewe mlima ule, tumshambulie shetani. Ukiona mwenzio anamshambulia hana silaha za kutosha, msaidie. Msaidie. Kama anahitaji vyombo, msaidie. Kama anahitaji usaidizi fulani, msaidie. Yaani usisikie furaha kuona mwenzako anaferi. Yaani ukiona mwenzio anaferi unashangilia. Wewe sio mtumishi wa Mungu, ni ajenti wa kuzimu. Watumishi wa Mungu aliye juu siku zote wanaijali kazi aliye juu. Amen. Mnanielewa? Naongea haya kwa sababu kuna watu hapa Mungu atawainua viwango vya juu sana, na mtakuwa wahubiri wakubwa kuliko sisi tunavyohubiri hapa. Mtaenda mataifa na mataifa, mtahubiri mpaka watu watashangaa. Lakini usipokuwa mnyenyekevu, utafanya kazi kama daraja. Unavusha watu, we unasubiri maji yajaye ya kusombe. Ndio maana Paulo alisema, nisije nikahubiri watu wengine alafu mimi nikakosa. Aliumia sana, kwa sababu hatuendi mbinguni kwa sababu ya vipawa tunavyohubiri. Tutaenda mbinguni kwa sababu ya unyenyekevu na Mungu aliye ndani yetu. Amen. Unajua kutumiwa na Mungu sio tiketi ya kwamba utamuona yeye. Unaweza ukatumiwa kama kifaa cha temporary. Umenielewa? Sisi kwetu msiba ikitokea, kwa sababu huwezi kuwapa vijiko watu wote waliokuja msibani, alafu tumepika kande au wali, watu nawaambia jamani, wali huu hapa. Sasa wao wenyewe wanatengeneza vijiko vya kienyeji. Mnaelewa kienyeji? Wanachukua majani ya migomba wanatengeneza kijiko. Tena yale majani yanachota kuliko kijiko cha dukani, kwa sababu yale unajipimia mwenyewe. Unajua vijiko vya wazungu walipima midomo yao. Tunge design sisi wa Afrika tungeongeza kidogo, kwa sababu sisi tuna ushirikiano na chakula. Ndio maana wazungu wanatupa tabu, kila wali ili utafune vizuri unapiga double pa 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 pa, ndio unatafuna tafuna te pa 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 pa, kwa sababu sisi tuna ushirikiano mzuri na chakula. Kwa hiyo ukitengeneza cha kwako kinakuwa kikubwa na kinachota sana na utashiba haraka. Lakini mwisho wa chakula kile kijiko hakiwekwi kwenye kabati, kinafinyangwa kwamba nimeshiba. Ndio maana hata ukiwa mchungaji, ukiwa mhubiri, ukiwa nani kanisani, jiulize swali, unatumiwa kama kijiko cha kienyeji ili walishe watu washibe, wewe siku ya mwisho wako. Ndio maana lazima uiangalie connection yako na Mungu. Amen. Iwe sawa. Kaini alitumika madhabahuni, lakini alijitenga na Mungu. Mungu alikataa sadaka yake na akachukia, akasema sasa kwa sababu anapenda moshi huo wa nyama, tutaona. Akaua ndugu yake. Ndio mtu wa kwanza kuua mtu wa familia. Nikiwaambia tunahubiri haya ili kuziponya familia zetu, mwe mnaelewa. Ukikaa na mwana familia asiyemjua Mungu, ambaye hana Mungu kwenye maisha yake, samahani nitumie lugha ngumu, unaishi na nyoka kwenye familia. Na ukikaa na nyoka kwenye familia, hujui ni lini atakapokung'ata. Unajua kuna watu wanaishi na nyoka mle, Nyoka. Sasa kama mpaka mafande wananipa, ujue kinaeleweka. Kwa hiyo ukikaa na nyoka kwenye nyumba, unaweza ukaishi naye, lakini siku kikanyaga mkia wake, siku kimgusa, atakavyogeuka na kukung'ata, hutaamini. Kwa hiyo kuishi na mtu ambaye hana Mungu kwenye maisha yake, unaishi kwenye danger zone, unaishi kwenye wakati mgumu, kwa sababu hujui anachofikiria ni kitu gani, hujui anachowaza ni kitu gani, hujui anafikiria nini kuhusu wewe, hujui. Hamjawahi kuwaona watu ambao wametoa kafara watoto wao, watoto wake wa damu, anatoa kafara ili apate mahela. Hivi hawa watoto wangejua baba ni nyoka, si wangekimbilia vituo vya kulelea watoto? Wangeenda kusema mimi ni yatima, baba yangu alikufa miaka mingi sana. Wase mbona naishi? Yule mnayemuona ni marehemu anayetembea, kwa sababu ndani amekufa, hana Mungu. Mtu yoyote ambaye hana Mungu amekufa. Paulo kwenye Waefeso anasema nanyi mlikuwa mmekufa, kwa sababu unajua unaweza kutembea ukawa maiti inayotembea, haijihoji, haijiulizi, haitafakari. Amen. So unajua kuna watu wako hai lakini ukweli walishakufa. Kuna kijana mmoja aliniambia, mchungaji, naomba uniombee. Nikasema kwa nini? Akasema yani mke wangu haniheshimu. Nikasema kwa nini hakuheshimu? Sijui tu ana kiburi. Nikamuuliza anayeleta chakula hapo ni nani? Ukweli ni yeye. Anayevalisha watoto nani? Kwa kweli ni yeye. Anayefanya ni kwa kweli. Nikasema sasa kama mama anafanya kila kitu, aliyekwambia watu wanaheshimu maiti ni nani? Nani alikwambia watu wanaheshimu maiti? Nikamwambia kama wewe hufanyi chochote, ni maiti inayotembea. Heshima utapewa ukiwekwa kwenye jeneza. Wanasema tutoe heshima ya mwisho ya marehemu. Kaini anamwambia mdogo wake, twende uwandani tukatembee. Mdogo wake hakujua anachokiwaza. Hivi unajua anachokiwaza jirani yako uliyekaa naye hapo? Unajua anachokiwaza kuhusu wewe? Ndio maana wakati mwingine mimi namshukuru Mungu ametufanya tusijue wenzetu wanawaza nini. Unajua tungeuana, tungemalizana. Yaani ujue anawaza kukunywesha sumu, alafu uko naye hapo. Tungemalizana. Kuna vitu Mungu ametuficha ili tuendelee kuishi. Ndio maana kuna message moja niwahi kusema iko mtandaoni, nikasema unaishi na huyo mwenzako kwenye ndoa ni kwa sababu humjui. Siku kimjua moto utawaka. Na nikawaambia nawaombea msijuane ili mulee watoto mpaka mwisho. Kwa sababu wewe fikiria, siku utakapojua unaishi na mtu aliyekuficha, ana mambo mengi moyoni mwake. Kwa hiyo nikasema, yani kama mwenzako angejua maisha ulio nayo, msingeendelea mpaka leo. Unajua, unasema pastor, mwenzangu huyu namwamini. Endelea kumwamini, kwa sababu siri iliyo kwenye moyo wake anaijua yeye. Ndio maana kuna wakati mwingine wazee mnahesabu watoto, unasema familia yetu tuna watoto watano, tulizaa mwaka, mke wako anakuangalia anasema ungejua katika watoto ulionao hapa wakwako ni wawili, hao wengine watatu, mmoja baba yake yuko Burundi, mwingine yuko Goma, mwingine yuko Bukavu. Siri. Amen.
Msiwaone hawa mama hawa wanaonekana wapole, mlakoze mlakoze. Msiwaone hawa, wamebeba siri nzito, siri nzito. Ndio maana niliwaambia nyie wachungaji, waheshimuni wake zenu. Hawa mama ndio walioshika huduma zetu. Siku akiamua akuchanganye,